Yapo yapo, mambo ni aje, mambo ni vipi? Naitwa K Macheni, ndio mimi mwenyewe CEO wa K Macheni TV. Na leo hii niko hapa. Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Fresh.
Namshukuru Mungu.
Naona unauza matunda hapa, matikiti tu peke yake. Bia nani, bia bidhaa zingine kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi nauli kubwa kwanza.
Nauli kubwa?
Ndizi Ndizi zimepanda bei.
kubwa kivipi?
Machungwa na machungwa afadhali, bei nafuu. Kwa hiyo vitu vingine vinakuja.
Sasa kama machungwa uleti, machungwa nayo ni dawa vile vile. Sasa wewe unafanyaje bila kuleta machungwa?
Vitu vingine vinakuja, viko njiani.
Kama nini?
Machungwa, maparachichi, vitu vingi tu, kuna zabibu na vingine kadhalika.
Kwa mfano Tanga machungwa ni bei rahisi sana. Chungwa moja shilingi 10. Sasa wewe unaacha kuleta vitu kama hivyo. Yeye, yeah, msikia? Unajua nini? Unauza shilingi ngapi?
Hapa 1000, zima 8,000 kwa 10,000.
Unaweza kuonyesha 8,000 au 10,000?
Naweza nikakuonyesha.
Onyesha.
8,000 kama ile.
Hiyo ndio 8,000. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona K Macheni TV bwana, hii tikiti inauzwa 8,000. Ukinunua na familia yako mna enjoy, mnakula, mna starehe, yani ni mfumo wa utamu. Bwana. Unaitwa nani?
Naitwa Luka.
Luka. Sasa majina matatu.
Majina matatu yanatosha la Luka tu.
Luka.
Basi.
Jina maarufu.
Maarufu Lucas Master.
Sasa sikiza. Sasa hapa umesikia? Hii inauzwa 8,000. Na 10,000 ilikuwa wapi?
10,000 kubwa zaidi kama hili hapa. Size hapa.
Bwana ndugu mtazamaji, usiende sehemu nyingine kununua matikiti, njoo hapa. Bwana, hii inauzwa 10,000. Tikiti hii inauzwa 10,000. Bwana, 10,000. 10,000 hela nyekundu Msimbazi. Bwana, unawashauri nini vijana ambao wako mtaani ambao hawataki kujishughulisha na biashara?
Nawaambia kwamba nitakiwa tupambane vijana. Mtaji ni mdogo sana. Kuanzia 50,000 tu naanzia mtaji.
Aha, kumbe mtaji ni mdogo tu.
Mdogo tu. Mdogo sana.
Vijana tujishughulishe, tujifanye kazi. Naomba utume salamu kwa watu watatu unaowapenda.
Wa kwanza Waziri Matunda, rafiki yangu kabisa, karibu hapa, yuko karibu kabisa rafiki yangu. Wa pili Baba Lei muuza viatu, wa tatu Kasanda Boy.
Bwana, sina mengi sana, naitwa K Macheni, nilikuwa nafanya interview na ndugu Lucas hapa. Sina mengi, nasema asante.